Mzima kakaangu?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Pole na pilika pilika za wananchi.
Asante, nashukuru.
Okay. Uko live kupitia Mashamsham eh? Yeah, pole kwa kukupigia, nafikiri labda utakuwa ulikuwa umepumzika, lakini mara nyingi tunapenda kama kuna kitu kinatokea basi twende na muhusika live kupitia kwenye kipindi.
Ukiangalia naye mwenyewe ni familia hapa.
Ehe, sasa hapa amekuja dogo anaitwa Stan Bakora. Stan Bakora amekuja hapa, amesema kwamba yeye amekukosea, aliingilia ugomvi ambao hakujua baadaye itakuwa ni kitu kikubwa ambacho atakukwaza wewe kama kaka yake ambaye bado anakutegemea katika mambo mbalimbali. Lakini amegundua hilo, amekufata kupitia ukurasa wako wa Instagram kukuomba msamaha, lakini ameona kwamba huja reply bado. Lakini pia ameweza kuja hapa na kupiga magoti kusema kwamba nimemkosea kaka Haji kwa hiki ambacho kimetokea. Sasa tukaona tukupigie kwa upande wako, labda umelipokeaje hili, na kama mdogo wako anaomba radhi na amegundua kwamba alikukosea, labda kwa upande wako kaka Haji unasemaje?
Mimi kwanza sikuona hiyo message, bahati mbaya mi WhatsApp, yani Instagram naingia, yani siingii mara kwa mara, nikiposti basi natoka. Kwa hiyo sio mtu wa kufuata comments na nini, lakini vyovyote tutakavyokuwa, kama alinikosea na hata asingesema samahani, mimi kwa dini yangu na imani yangu, na sisi wote binadamu tunaishi kwa kukosea. Kwa hiyo mimi sina shida, naona ni sahihi tu na wala hahitaji hata kuniomba radhi. Mimi sijawahi, na bahati mbaya toka ameanza kufanya sijakutana naye, na hata ningekutana naye ningemsalimia tu kama hakuna lilotokea. Sasa sisi binadamu si tunakosea mara kwa mara, na sio yeye tu, wengi mbona wanaendelea kunikosea, wanatukana, wanaposti. Hata juzi mwenzenu hapo ananitukana kila siku, na pia nishamsamehe kabla hata hajaniomba radhi.
Nani huyo?
Nani huyo?
Nani huyo? Tumpe vidonge vyake.
Wala sihitaji kumtaja, na wewe unamjua na kila mtu anamjua. Kwa hiyo wala shamsamehe, ananitukana, sijamkosea jambo wala
Huyo lokoise, huyo lokoise huyo.
Goise.
ni kitu cha kawaida tu. Hao ndo watu wetu walivyo na ndo binadamu. Kwa hiyo mimi wote nimwasamehe.
Okay.
Kwa hiyo mwambie Stan sina shida naye, nishamsamehe kabla hata hajaniomba radhi.
Lakini amesema kwamba umemblock.
Binadamu. Siku nyingi sijui kublock, yani uzuri akaunti yangu sijawahi kublock, na hisi akaunti yangu kuna
No, Insta ameni unfollow.
Amekuwa
watu naangalia
Umemunfollow Instagram anasema.
kwa unfollow sasa. Hiyo sasa hivi kibinadamu, mtu anakutukana, anakudhalilisha, anakusema, hata ungekuwa wewe leader ungemfollow jamani.
Usingemfollow, ungemunfollow.
Yani huyu mtu lazima, lakini kublock hapana, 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 sijafikia level hiyo.
Basi umemunfollow.
Kwani basi sawa, ina shida, lakini imeisha, yamalizike kwamba imeisha, wala sina challenge yoyote na yeye na mwingine yoyote yule, kwa sababu mimi najua mengine watu wanapitia upepo, hawayajui,
Sasa ila huyu wa kwetu si ndugu huyu. Kwa nini naye asipewe tu vipande vyake?
apewe pande vyake.
Wala sihitaji kutoa hiyo mileage, wala sihitaji. Ningeweza kumwambia Diamond, mimi rafiki yangu, ningemwambia Diamond, wewe mtu anayefanya kazi Manara TV ya kutukana kila siku utajihisi vipi? Nikimuuliza tu hilo swali nadhani atajihisi vipi? Yaani watu wangu wa Manara TV wanamtukana Diamond kila siku, kila wakati. Yeye Diamond atajihisi vipi? Mimi na yeye ni ndugu.
Ndio.
Sasa mtu wake ananifanyia hivyo, wala simwambia Diamond, na nikitaka naweza kumwambia, lakini siwezi, namwacha tu. Namwacha, yes. Kwa hiyo wala sina shida naye, mwache aendelee kunitukana mpaka atakapomaliza matusi yote, baadaye mwenyewe atakuja naye bwana msoti, basi ni mkubwa na ukubwa jalala.
Ila lazima tufikishe
Yes.
Lazima tumfikishie.
ujumbe. Lazima tufikishe ujumbe na tunafikisha hapa hapa kwenye redio.
Hapa hapa kwenye kupitia mashamshamu hapa hapa.
Hapa hapa kwenye redio. Hapa hapa kwa sababu ukubwa jalala sawa, lakini kwa nini hakutukani?
Kila siku juzi kama nimemaliza hiyo, mpaka familia yangu ananiuliza, baba huyu akakosea nini? Watoto wangu wananiuliza. Nimemaliza ile show juzi, kaposti zaidi ya mara nne, mara hiki mara hiki. Huwezi kumdhalilisha mtu kupitia mitandao ya kijamii ambaye hajawahi kukosea hata siku moja, wala hajawahi kukusema vibaya. Sasa mimi niwaambie watu wa Manara, kwa sababu Diamond naye na wapinzani, na mimi niwaambie watu wa Manara TV, unganeni na wapinzani wa Diamond, mtukane, itakuwa sawa kweli kibinadamu?
Hapana.
Hapana.
Sisi tumekuelewa kaka, tutafikisha ujumbe, lakini pia tunakushukuru kwa kumsamehe Stani kwa sababu yeye anasema bado anakuhitaji na ni kaka yake na bado anahitaji vitu vingi kutoka kwako.
Mwambie ana tabu, ampe namba yangu anipigie, basi tumalize, mimi nishamsamehe.
Inshallah kaka.